Sadaka sehemu ya 23. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Kalumas Konzo. Nambari zake ni 0744 970 447. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu tuliyopita tuliishia pale ambapo Mzee Madale alianza kupata uchungu wa viboko vivyokuwa vimeanza kumshukia. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 23. Adhabu ile ya bakora kwa Mzee Madale iliendelea usiku kucha. Bakora zile zilikuwa zikishushwa katika mwili wake uliokuwa mtupu kabisa, kwa sababu moja kati ya masharti ya dozi ile ilikuwa ni kwamba ilitakiwa Mzee Madale alale bila kuvaa nguo yoyote katika mwili wake. Alikuwa anaumia sana. Ilikuwa ni vigumu sana katika hali ya kawaida kuyavumilia maumivu ya bakora zile, lakini ikambidi Mzee Madale kuvumilia kwa sababu ndio mfumo wa maisha ambayo alikuwa ameuchagua, na pia alikuwa anahitaji kupambana na Mzimu Tekela. Kwa hivyo ilimpasa kuwa mvumilivu kwa bakora zote alizokuwa anazipata. Usiku ule Mzee Madale hakupata kabisa japo lepe la usingizi. Hakika ilikuwa ni ngumu sana kwa Mzee Madale kuivumilia adhabu ile. Ilikuwa ni adhabu ambayo ilikuwa imepitiliza kiwango cha kawaida cha kikatili. Alikesha akiogelea mvua ya viboko kutoka kwa mtu ambaye hakuwa akimfahamu. Mzee Madale hakudhani kabisa kwamba mtu ambaye alikuwa anamshushia bakora kiasi kile alikuwa ni mganga Onyeke. Hii sasa ilitoka na sababu kutokana na kwamba bakora zile zilikuwa zinashushwa kwa nguvu ya ajabu tofauti na afya aliyokuwa nayo mganga Onyeke. Na mpaka kuna kucha Mzee Madale alikuwa hoi kabisa kwa bakora. Mwili wake ulikuwa hautamaniki hata kidogo, ulikuwa umepambwa kwa alama za majeredi ambayo alikesha akilamba usiku kucha. Viboko vile viliambatana na kumwagiwa maji yaliyochanganyikana na chumvi. Maji yale yalikuwa yanaingia katika majeraha ya Mzee Madale na kumsababisha maumivu makali sana ambayo yalikuwa ni vigumu sana kuvumilika. Alikuwa anaumia sana Mzee Madale. Yule mtu aliyekuwa akimcharaza bakora zile alikuwa anakazana kuzishusha katika mwili wa Mzee Madale kwa bidii kubwa sana, huku akiwa anamwagia yale maji ya chumvi. Mchana wote Mzee Madale alikuwa amekesha kuyaugulia maumivu na kuyakandakanda majeraha yake. Ilipofika usiku, kazi ilikuwa ni ile ile ya kulambwa mijeredi. Ile dozi iliendelea kwa muda wa siku 3 mpaka dozi ilipokuwa inamalizika. Mzee Madale alikuwa hoi kabisa, tena hana hamu kabisa ya kuendelea na dozi ya mganga Onyeke. Aliona kwamba anaweza kupoteza maisha kama asipokuwa mwangalifu. Sasa ni mganga gani ana masharti magumu zaidi ya Ibilisi? Mzee Madale alijiuliza siku ya tatu mara baada ya kumaliza tiba ile. Alafu mganga mwenyewe hana hata huruma. Hata kama nina shida, lakini natakiwa ujue kwamba mimi ni binadamu pia. Tiba gani zipo kama adhabu bwana? Siwezi mimi kuendelea na masharti yake. Na akijifanya mjuaji naweza kumuua kabisa. Nishakata tamaa. Kama ni mzimu Tekela basi nitababana nao kwa njia nyingine, na si kwa mateso kama haya bwana. Mzee Madale alikuwa anaendelea kuwaza tu. Ni wakati wa asubuhi akiwa katika hali ya mawazo, ndipo msaidizi wa mganga alipokuja katika chumba kile na kumwambia kwamba anahitajika kwa mganga. Mzee Madale aliambatana na yule msaidizi wa mganga mpaka kwa mganga Onyeke. Mganga Onyeke alianza kuzungumza lugha yake ambayo ilikuwa ni ngumu sana kuielewa. Nadhani ile ilikuwa ni lugha ya kiganga pindi wanapokuwa wameamsha mizuka yao. Hongera sana Bwana Madale, kwa sababu mpaka hapa umeshamaliza dozi yako na kwa kiasi kikubwa sana tumemdhibiti mzimu Tekela. Mganga Onyeke alizungumza vile. Habari hizi zilimfurahisha sana Mzee Madale. Uso wake ulifunguka kwa furaha kubwa sana. Zilikuwa ni habari ambazo alikuwa anapenda sana kuzisikia kwa wakati ule. Nashukuru sana dokta. Nashukuru sana kwa kunisaidia, ingawa dozi zako zilikuwa ni nzito sana kwa binadamu wa kawaida kuzivumilia, lakini yote kwa yote nakushukuru sana. Lakini kuna sharti moja la mwisho kabisa ambalo unatakiwa kulitekeleza, na hapo ndipo utakuwa umeshakamilisha tiba yako na mzimu huu hautakutokea tena katika maisha yako. Mganga Onyeke alizungumza vile. Maneno yale yaliyeyusha kabisa furaha kubwa ambayo Mzee Madale alikuwa nayo. Unasemaje dokta?
Mimi sasa nimeshachoka na sidhani kabisa kama nitafuata jambo lolote ambalo utaniamrisha. Mzee Madale alizungumza vile. Sasa ni wewe ambaye utaamua. Usipolitekeleza sharti hili la mwisho, basi utakufa, na nakuhakikishia kwamba kweli utakufa. Mganga alizungumza kwa sauti ambayo ilimtisha sana Mzee Madale. Ni sharti gani hilo dokta? Mzee Madale aliuliza huku akiwa amejawa na hofu sana katika moyo wake. Sharti hili utakwenda kulitekeleza katika nchi yako. Unatakiwa kufanya mapenzi na mwanamke ambaye ni kichaa kwa muda wa mwezi mmoja mpaka apate ujauzito. Mganga Onyeka alizungumza vile. Jambo la muhimu, kumbuka kwamba mwanamke huyo kichaa ni lazima apate ujauzito. Usijali dokta, Mzee Madale alijibu vile, kwa sababu aliliona sharti ile lilikuwa ni rahisi sana kwake, na tena ilikuwa ni sharti la kumpa raha. Chezi ya kula uroda wewe. Mzee Madale alikuwa anatamani masharti yote yangekuwa kama hilo, basi angekuwa anafanya kwa kuyafurahia sana. Ile ilikuwa ni dozi pekee ambayo angeweza kuitekeleza bila matatizo kwa moyo mkunjufu kabisa. Sasa dokta, natakiwa kufanya mapenzi na huyo mtu katika wakati gani? Unatakiwa kufanya naye mapenzi kwa kadri unavyoweza, yani hata ikiwa ni muda wote. Jambo la muhimu ni kuhakikisha kwamba unafanya dozi hii kwa muda wa mwezi mmoja na uhakikisha kwamba mwanamke huyo amepata ujauzito. Sawa dokta, nimekuelewa kwa dhati kabisa. Sasa ngoja niende kwenye kile chumba nilichoweka mabegi yangu ili nikupe mzigo wako. Mzee Madale alizungumza vile. Sawa, Mganga Onyeke alijibu kwa akiwa anapepea usinga na kuachia tabasamu la furaha. Mzee Madale alisimama akaenda mpaka kwenye chumba ambacho alikuwa amehifadhi mabegi yake. Alichukua kiasi cha fedha ambacho alitakiwa kumlipa mganga Onyeke na kumpelekea. Mganga Onyeke alikuwa amefurahia sana kupata pesa nyingi kiasi kile. Alikuwa anaamini kabisa sasa mipango yake mingi kimaisha itakwenda kunyoka kabisa, na hiyo ni kutokana na pesa nyingi alizokuwa amezipata. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix Mwenda.